George Wainaina Njogu pamoja na katibu wake Roselyn Oluoch walikamatwa usiku wa kuamkia Alhamisi na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa madai ya kuhusika katika ufisadi.
The Commission wishes to confirm that Mr. George Wainaina Njogu, the Chief of Staff at the Nairobi County Government, and his secretary, Ms. Roselyn Oluoch, were arrested yesterday and booked at EACC headquarters police station for investigations into allegations of offering and giving a benefit of Kenya shillings 1 million, contrary to provisions of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act number 3 of 2003.
Maafisa wa EACC aidha walifika nyumbani kwa ofisa huyo wa kaunti ya Nairobi huko Karen na kufanya uchunguzi.
This bribe was meant to be an inducement to Honorable Gideon Sonko Kioko Mbuvi, the Nairobi senator, to have a suit he filed over the Loresho plot LR Nairobi block 90/599 owned by Nairobi Water and Sewerage Company dropped.
Hata hivyo, washukiwa hao wa ufisadi waliachiliwa hii leo kwa dhamana ya shilingi 200,000. EACC imesema kuwa uchunguzi kuhusu madai hayo utakamilika hii leo na wawili hao wafikishwe katika mahakama ya Milimani hapo kesho kushtakiwa. Kumekuwa na madai kwamba ofisa huyo wa kaunti alitoa kipande cha ardhi ya umma kinachonuiwa kutumika kwa mradi wa maji huko Loresho kwa mmiliki wa kibinafsi. Diana Kendi, QTV.